Leo kulikuwa na taarifa ya iwapo ama la wale maafisa wa mapolisi wanashiriki kwenye mgomo wa kitaifa, na taarifa ambazo tulizonazo hivi sasa ni kuwa hali ya hatari imeikumba taifa la Kenya, mtazamaji, huku vikosi vyote vya usalama kwa sasa vinaendeleza mgomo baridi. Vikosi hivyo vinadai nyongeza ya asilimia 42 ya nyongeza ambayo waliahidiwa miaka mitatu iliyopita. Kwa sasa redio za mawasiliano ambazo sana hutumika na maafisa wa polisi hasa kufanya mawasiliano, tunaarifiwa kwamba vifaa hivyo vimesambaratishwa. Benki kadhaa pia zililazimika kufunga baadhi ya benki kwa kutoa huduma zao hususan katika eneo la Eldoret. Lakini tulipowasiliana na waziri wa usalama wa ndani Metoo Ole Metito, amekana kuwa kuna mgomo baridi na kudai kwamba kila kitu kiko shwari. Wakati huo huo, mtazamaji, imesemekana kwamba Wizara ya Fedha imetoa shilingi bilioni 3.7 ambapo maafisa hao watapata nyongeza ya asilimia 3.5.
Hii sio mara ya kwanza wanafanya mgomo, lakini hii ni mara ya kwanza ambapo mgomo huo umeathiri nchi nzima. Walianza kwa kutuma ujumbe mfupi, ujumbe nitakaonukuu: ofisa mwenzangu, tumeumia cha kutosha, chakula mbaya, malazi mbaya, maisha mbaya. Ni ujumbe mfupi kutoka kwa simu za maafisa usalama nchini Kenya. Ujumbe huo kisha unaendelea kusema kuwa serikali hii inaelewa tu lugha ya vitendo. Ni ujumbe ulioanza kusambazwa tokea wiki iliyopita, na leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi Novemba. Mjini Eldoret benki zikafungwa. Hapa ni pale askari wa utawala wanashika doria, hawakufika kazini. Ni hali iliyosambaratisha shughuli nyingi. Wazazi waliokuwa wamefika eneo hili kulipa karo ya shule, mikoba yao ilikuwa imefungwa.
Nimekuja hapa kutafuta pesa, nataka niclear school fees balances. Lakini sasa nimefungiwa, niko nje. Na kama askari wanataka pesa, si serikali waangalie. Walipwe kama wengine.
Hali ikawa sio hali tena. Wateja waliokuwa wakihofia kusalia gizani eneo la Eldoret walipofika kulipa nguvu za umeme walikutana na afisi zilizofungwa. Wafanyakazi wa kampuni ya KPLC walihofia kupokea pesa, kwani hawakuwa na maafisa wa polisi wa kutoa usalama. Ni hali iliyotupelekea sisi kubisha hodi katika afisi za maafisa wakuu wa usalama eneo hili la Eldoret.
They had fear of going to their normal duties because they thought that they could be intimidated by officers from other forces.
Vitisho wanavyozungumzia hapa ni hivi. Maafisa wa polisi waliozungumza nasi wametuarifu. Maafisa wa polisi wa kawaida walikuwa wametoa vitisho kwa maafisa wa polisi wa trafiki na wale wanaoshika doria wakati wa usafirishaji wa fedha. Wanadai kila wakati wa mgomo maafisa hao wanakataa kushirikiana nao kwa vile wao wanapata pesa kwa urahisi wakati wa shughuli zao. Na ukweli maafisa hao hawakushiriki mgomo. Tulikutana na baadhi yao waliokuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida na bila wasiwasi. Ni mgomo utakaosema serikali imechangia pakubwa.
Makundi haya sasa yanapita kwa mwendo wa mbio mbio.
Mwaka 2007 maafisa wa polisi waliahidiwa nyongeza ya mshahara ya asilimia 84. Nyongeza hiyo ilifaa kutekelezwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza walifaa kulipwa asilimia 28, lakini serikali iliwalipa tu asilimia 14.
The rights of the soldiers going for a strike. Their grievances must be heard very fast. They must be responded faster than anything that can happen in Kenya.
Tunapoangalia tena ujumbe huu wao mfupi, walikuwa wametishia kutoshika doria. Na mambo hayakuishia hapo, walisambaratisha mawasiliano ya maafisa wa polisi. Redio za mawasiliano za maafisa hao wa polisi zilikuwa tu zikicheza mziki. Shughuli za mawasiliano za maafisa wa polisi ziliendelezwa kwa kutumia simu za mkononi. Eneo la Mombasa walicheza mziki wa taarab. Hii ni baada ya maafisa wa polisi wa vyeo vya chini kuvuruga redio za mawasiliano. Ni maafisa wanaoshiriki mgomo wakati ambapo visa vya ugaidi vinaendelea humu nchini. Purity Mwambia, KTN Leo.